Mambo vipi, ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV, karibu sana. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga na YouTube channel, niseme subscribe, share, like na comment. Na kama hii ni mara yako ya pili au ya nne ya tano, niseme asante sana kuchagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo. Na kama kawaida tuko hapa kwenye red carpet kuja kushuhudia EP launch ya msanii GASPER Boy, na niko na my brother hapa atakwenda kujitambulisha kwa majina. Habari yako ndugu?
Salama bana Kingi Amisi Hassani TV.
Watu ambao wanakutazama sasa hivi wangependa kufahamu unafahamika kama nani, majina yako?
Ya, kwa majina naitiwa Zawadi Lulinda, mkazi wa hapa Kansas City Missouri. Nimekuja hapa kusapoti bwana mdogo Gasper na nimeshukuru TV ya bwana mdogo Amisi Hassani TV kwa kunioji mawili matatu kwa ajili ya neno la kumsapoti bwana mdogo. Mara mingi hatutokagi kwenye matukio kama haya, lakini tumeona kwa leo tuje tumsapoti bwana mdogo. Ya. Ndo kikubwa tunakuja kumsapoti bwana mdogo.
GASPER tulimfahamu kama director, lakini mwaka jana akatoa aka release wimbo wake wa kwanza ambao unafahamika kama Working Boy, ukahit. Una imani gani na msanii GASPER kwa sasa hivi?
GASPER kwa sasa hivi ana pull hapo, iko speed. GASPER kinachotakiwa, inatakiwa ule dogo tumsupport, tumtafutie management ambayo iko serious kwa kazi anazofanya huyu bwana mdogo. Kwa hiyo kikubwa kama na management wazidi kutafuta soko, wa start wa invest kwa huyu dogo, azidi kustart. Bila management bwana mdogo atakuwa kama anatoa kazi bila kitu, lakini anatakiwa bwana mdogo afatane na wanasheria ambao wanajua muziki, waandishi wa habari, apate management kali ambayo itakayompushi bwana mdogo. Kwa sasa iko kwa viwango vya kuimba GASPER. Kwa mimi kujitokeza kuja hapa, ngoma zake, watoto wangu, mke wangu, familia yangu wanaisupport. Mimi tiketi ya mwisho nililipa jana, nililipa dola 40 kwa kuona niende kumsapoti bwana mdogo, lakini bwana mdogo anahitaji management. Ndo hicho ushauri wangu kwa GASPER. Bwana mdogo GASPER, ukisikia hii interview kwa Amisi Hassani TV, kaa chini na management, bapushi wapushi mziki wako. Naishia hapo bwana mtangazaji.
Unataka kumaanisha GASPER ana uwezo mkubwa, ambacho anahitaji ni management ambayo itakuwa na vision ambayo itamuongoza vizuri, ndio unamaanisha?
Yaani ni kama umeniongelea hapo bwana mtangazaji. GASPER anahitaji management ambayo iko amnorde. Nitaongea Kifaransa kidogo kwa ajili Kiingereza sijui. Management ambayo iko serieux imshike mtoto, waangalie jinsi watakavyofanya ule peti apulu hapo. GASPER ni mwandishi, mpiga kita, munasema nini, producer. Kwa hiyo sasa kinachokosa GASPER management, apate management iko kwenye familia, isipokuwa kwenye familia atafute watu wakae naye mezani wapushi mziki wa udogo. Kwa hiyo kikubwa dogo appreciate sana, unapulu hapo. Nashukuru sana bwana mtangazaji.
Ukiachana na GASPER ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ni msanii yupi mwingine ambaye unamkubali na uko tayari kumpa support yako kwa hapa Marekani?
Kwa hapa Marekani kuna huyu sijui alifikaga state ya Kentucky, alikuwa anaimba nyimbo za Kibembe hivi.
Emoda?
Emoda. Petit Emoda. Popote ulipo ndugu, TV ya Amisi Hassani TV ikutafute, walipe contact ya kwako. Ule ni shabiki wa kwangu, ule na yeye akipata management kwanza, hata mimi kwa udhamini wa kwangu naweza nikasapoti tusifike mwezi wa tatu Emode na GASPER ni support ngoma yao. Emode, ulisema Emode?
Yeah, Emode.
Emode na GASPER bapige ngoma. Mimi hiyo ngoma nitagharamia video kila kitu. Mimi. Kwa maana
Ofa hiyo, ofa hiyo.
Yeah. Emode, GASPER, mutafute ngoma nzuri, mimi nitagharamia video kila kitu. Na kila mtu mtaangalia, kila mtu ataweka kwenye channel ya kwake, sijui mimi sina channel. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo Amisi Hassani TV. Kwa hiyo nashukuru, interview isiende mbali.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Okay.